Ushindani wa tamthilia ambazo zinaruka katika upande wa YouTube, kwa maana nikizungumzia tamthilia za Bongo Movie. Kwa sasa hivi kuna tamthilia moja ambayo ilikuwa inakimbiza zaidi, na tamthilia hii hapa iliweza kufika vyema zaidi huko mtaani, lakini ni tamthilia ambayo ilikuwa pendwa zaidi. Ni tamthilia ya Dunia ambayo tunaizungumzia hapa, ambapo sasa hivi tuko katika upande wa season 2. Season 1 kwa maana session ya kwanza tushamalizana nayo, tuko katika session ya pili nikimaanisha season 2. Na mashabiki season 1 wameweza kuipokea vyema zaidi, na mpaka iliweza kufikia hatua kwamba Baba Asma alidai kwamba tamthilia kwa sasa hivi hii tamthilia ya Dunia sio ya kwake tena, ni tamthilia ya mashabiki zake ambao walikuwa wanaifuatilia hii tamthilia ya Dunia. Lakini cha ajabu zaidi ambacho kinazidi kushangaza kwamba kadri siku ambavyo zinavyoenda, kwa maana wameshamaliza season 1 ambayo ilikuwa inapendwa zaidi, hata namba zake zilikuwa zinatisha kwa siku. Hata ukiangalia ule muda ambao anakuwa na uposti paka lisali moja paka masaa mawili, namba zake zilikuwa zinatisha. Unaweza kusema kwamba ni maroboti ambao wanaenda kuwatching kutokana na dakika ni chache ama masaa ni machache, lakini anakuwa na numbers ambazo zinakuwa zinatisha. Hii hapa season 2 nimeona maoni mengi ama nimeona comment nyingi sana wakiwa wanadai kwamba season 2 hapa kama kachemka fulani hivi, wanatamani kuiona kwamba iendelee kuwa ni sehemu ambayo kali zaidi kama ilivyokuwa season 1. Lakini kabla sijaendelea ni kuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usiache kucomment kutokana na mtazamo wako kwamba season 2 unaipa max ngapi. Season 1 imeweza kupokelewa vyema zaidi. Sasa achia maoni yako kutokana na kwamba na mtazamo wako unatoa asilimia ngapi kutokana na Dunia, kwa maana sasa hivi kupungua kwa mvuto ama kupungua kwa mashabiki kuendelea kuifuatilia. Lakini kitu kingine, usisahau kubonyeza alama ya like hapo, usisahau kushare video hii hapa ili na watu wengine waweze kuwafikia. Bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu ambazo ni tofauti tofauti na notification kwa ajili ya kupata kwamba mwendelezo part 2. Leo nimekuletea katika sehemu ya kwanza, tuko tunaizungumzia tamthilia ambayo ilikuwa inafanya vyema zaidi, lakini kwa sasa hivi imepunguza mvuto na mashabiki kadhaa ambao wameacha kuifuatilia. Na kumbuke 2025 kabla ya kugeuka 2026, Dunia ilikuwa inafanya poa sana na mapokezi yake yalikuwa ni makubwa zaidi kutokana na kazi ambazo walizokuwa wanafanya. Ukiziangalia sura hizi hapa, nikimzungumzia Manyanya, nikimzungumzia Mudi Mzungu, lakini Vai pamoja na Baba Asma ni watu ambao wametuletea kazi nzuri zaidi. Na kati ya movie ambazo zimeweza kuzungumziwa vizuri sana katika ndani ya East Africa, huwezi kuiacha kuitaja Dunia, na tuliipa ni namba moja kutokana na kwamba wanaendelea kufanya kazi nzuri zaidi. Nadhani kwa mtu haraka haraka ukipewa season 1 uitazame Dunia, kiukweli mimi naamini ni lazima utaleta congratulation yao na lazima utawapa maua yao kutokana na kwamba wamezidi kufanya kazi kubwa zaidi. Na kitu ambacho kilikuja kuleta surprise ni kuhusiana na Baba Asma kuleta sura mpya ambazo zimekuja kuperform katika hali ambayo ya watu wamekuja kushangazwa zaidi na uwezo wa watu ambao wamekuwa wakipewa nafasi katika upande wa tamthilia ya Baba Asma. Kiukweli ni movie ambayo imetikisa sana ndani ya East Africa, lakini pia nje ya East Africa imeweza kuchukua tuzo. Tumeona juzi kwamba tamthilia bora ambayo imeweza kuchukua tuzo ni hii hapa tamthilia ya Dunia. Lakini sasa hivi tunazungumzia kwa maana soko la Bongo Movie limeweza kupata ushindani wa kutosha sana. Sasa hivi tunamzungumzia Steve ambaye ana tamthilia yake ya Mem, kwa ni mtu ambaye anakamua kiukweli. Tunakuja tunamzungumzia Clam Vevo. Clam Vevo na Big Boss kiukweli ni mtu ambaye ilipokelewa vyema zaidi Big Boss, na mashabiki walihitaji sana hiyo Big Boss iweze kuendelea, kwa maana ilikuwa inafanya poa zaidi, na kama tuzo zingetoka kwa muda ule, naamini kabisa kwamba upande wa Big Boss alikuwa anaenda kubeba hiyo tuzo. Sasa upande wa Big Boss nao kidogo umeweza kusheki kutokana na kwamba season 2 huenda kwamba watu hawajaipokea vyema, lakini kitu ambacho kinashangaza.
Ni upande wa Dunia. Nilitegemea kwamba mashabiki wa Dunia ama watu wawe na hamu na season 2 baada ya kutangazwa kwamba inaenda kutoka season 2, lakini mapenzi ya movie ya Dunia ama tamthilia ya Dunia season 2 yamekuwa so mapokezi makubwa sana. Nimejaribu kuangalia numbers zao kwamba ni namba ngapi ambazo wanaendelea kuzipata. Of course kwamba wanarudi katika sehemu ambayo walikuwa wamezoea kuishi, lakini kutokana na numbers za sasa hivi ambavyo ama numbers jinsi ambavyo nazidi kuziona, sio numbers ambazo zilikuwa zinategemewa zaidi katika upande wa tamthilia ya Dunia. Endelea kusalia katika Bongo Media kwa ajili ya kupata habari tofauti tofauti, lakini achia comment yako kutokana na mtazamo wako kwamba una mtazamo gani kuhusiana na movie ya Dunia, kwamba aboreshe wapi au aongeze kipi katika tamthilia hii ya Dunia. Ni tamthilia pendwa zaidi, lakini kwa sasa hivi mapenzi yameweza kupungua kidogo. Achia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. I mean kwamba mimi nitakuja kupita na comment yako nitakujibu, lakini tuweze kutafuta tatizo ama tuweze kuwashauri kwamba ni kitu gani ambacho waweze kuongeza, kwa maana tumeweza kuona tamthilia nyingi sana. Kuna tamthilia ya Sandra ambayo inafanya vyema zaidi, ni mwanadada ambaye aliyejipanga zaidi. Mimi naomba niweze kukuacha na video hii hapa ili tuweze kukutana next video, tuweze kwamba kujua kitu gani kiliendelea.